Umeanza biashara hii, wewe unakuwa ni kama kiongozi wa biashara yako kwa lugha rahisi. Sasa wewe kama kiongozi wa biashara yako lazima ujue namna ya kuisimamia biashara yako. Lazima uwe na sifa za uongozi. Kwa hiyo leo tutajifunza namna gani unatakiwa kusimamia biashara yako wewe kama kiongozi, kwa sababu unapokuwa umejiunga pale, kitendo tu cha kulipia ile gharama kwa ajili ya usajili, ina maana tayari umenunua ama umelipia system ambapo wewe umekuwa ni part ya system ya kampuni. Kwa hiyo sasa inabidi wewe uiendeshe biashara yako kama kiongozi. Sasa ili uweze kuiendesha biashara yako kama kiongozi, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya na kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvijua. Nadhani leo hii sasa tutakwenda kujifunza hapa. Kitu cha kwanza hapa kwenye content tunazungumzia kuna swala leadership explained, vision, knowledge, interpersonal skills, attitude. Haya, ngoja tuende kwenye key concept ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Ehe. Ngoja tuende kwenye key concept hapa uweze kuelewa. Hii ni minimize, niitoe hapa. Tunasema leadership. Leadership ina maana ni uongozi. Is the art of motivating or influencing a group of people to act toward achieving a common goal. Kwa hiyo uongozi ni kitendo ama sanaa ya kuwa motivate ama kuwa influence watu wengine, sawa, ama group la watu fulani kuelekea ama kupambania lengo fulani ambalo linakuwa limewekwa na hiyo team ama hiyo kampuni ama hiyo taasisi ama hiyo community. Kwa hiyo katika biashara yetu, wewe sasa lazima muwe na malengo, wewe na timu yako mnataka kufanya nini? Mnataka mfikie wapi? Level zenu ni zipi? Yaani kuna lengo ambalo lazima muwe nalo, common goal ambayo inabidi liwe clear kabisa. Naona kama sisi mfano mwaka huu tuliweka lengo tukasema kwamba kila mtu kufika mwezi wa 12 tupambane afike kuanzia daraja la 7. Wengine wakasema sio atafika daraja la 5 la ngapi, lakini tuliweka common goal kwamba kila mtu tupambane afike daraja la 7. Lakini baada ya kuweka lile lengo, wengine hawana commitment kubwa, kwa hiyo wanajikuta wanakuwa wanaenda taratibu sana, tofauti na lile lengo ambalo tumeliweka. Kwa hiyo wanakuja kukuta mpaka kufika mwezi wa 12 wengine watakuwa wamefikia, wengine watakuwa hawajafikia, lakini muda bado upo wa kutosha, kwa sababu ukitumia miezi hata mitatu minne ukajenga biashara vizuri, unaweza kufika hilo daraja la 7 ambayo ni daraja la kwanza kuanza kupambania sasa mafanikio na kuanza kuingiza pesa nzuri, daraja la 7 na kupanda juu. Sasa hapo leadership tunazungumzia ni vitu hivi hapa. Key concept hapa ni kwenye vitu hivi hapa. Kitu cha kwanza, wewe kama kiongozi tunakupima kwenye responsibility. Yaani hizi ni function za leadership za uongozi. Uwajibikaji wako, je, unawajibika? Wewe kama kiongozi unawajibika kwenye timu yako? Unaweza ukajipima wewe mwenyewe. Kama hauna timu, sasa lazima ujue kwamba ukishakuwa na timu utatakiwa kuwajibika ili kuhakikisha unasaidia watu na nyie mtaweza kufikia lile lengo lenu kiurahisi zaidi pale ambapo mtakuwa mnasapotiana, mnafanya kazi pamoja. Lakini kitu kingine ni issue ya motivation. Lazima uwe una uwezo wa kuwamotivate wengine kufanya kazi ili waweze kufikia malengo yao na wewe pia uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo lazima uweze kuhakikisha katika timu yako unaweka vitu ambavyo vinaweza vikawamotivate wengine, vitu vya kuwamotivate watu wengine. Mfano labda ni kama hivyo, mtu amepanda daraja unampongeza, mtu ameanza biashara unampongeza, mtu ameuza unampongeza, mtu anafanya vizuri unamrecognize, watu unawaita, mnaenda mnafanya sehemu kama katukio, mnasherehekea pamoja. Ile tunasema unakuwa unafanya kama kumotivate, lakini inasaidia sana kwenye kufanya watu waweze kuwa na unit ama kuwa na umoja. Sawa, hicho ni kitu ambacho lazima ukifanye kwenye timu yako ili timu yako iweze kuwa na morali, iweze kwenda vizuri. Lakini kuna issue ya support. Kuna watu ambao watahitaji msaada tu by any means, kwa sababu watu wanatofautiana uwezo wa kuelewa, kuchakata mambo. Kwa hiyo mtu atahitaji msaada aidha wa ushauri, atahitaji msaada wa kifedha, atahitaji msaada tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe kama kiongozi lazima uwe na uwezo wa kusapoti watu wako ili muweze kufika mbali Kiurahisi zaidi. Lakini kuna issue ya vision. Wewe kama kiongozi lazima uwe na vision. Unaona nini? Yaani vision ni kama maono. Unaona nini ama unawaza nini kuhusiana na kesho? Sawa? Pasipokuwa na vision watu wanapotea, kwa sababu kama wewe hujui unakoenda, ina maana na hao watu wengine ambao unaenda nao ni rahisi kuwapoteza, kwa sababu wewe mwenyewe una vision.
Niangalizia.
Lakini ukiwa na vision itakuwa rahisi zaidi kuweza kumove wewe na timu yako. Lakini pia kuna issue ya teamwork. Siku zote team with teamwork always ina win mapema zaidi, kwa sababu kitu ambacho huwezi kukifanya peke yako, kwa sababu ya teamwork, unakuta timu yako inaweza kukusaidia kukifanya kile kitu. Mfano mzuri, labda tukianza labda kwenye jina tu la timu hili. Jina sikutoa mimi, lakini kwa sababu ya teamwork tulijadiliana likapatikana jina ambalo wengine tu mmelikuta, lakini pale ni kwa sababu ya teamwork, lakini pia na vision ambayo mimi nilikuwa nimeitengeneza kwamba niwe na timu yangu. Kwa hiyo nilianza kuwa na timu nikiwa na mtu mmoja, ndio hii timu iliundwa nikiwa na mtu mmoja. Lakini leo hii wengine wanakuja labda wanajua tu ilitokea tu, lakini ilianza nikiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo na wewe ni hivyo hivyo, lazima uweze kuwa na teamwork, lakini pia uhakikishe unakuwa na vision. Haya yote yanafanyika, tunazungumzia ni pale ambapo unakuwa na team. Sasa kama hutakuwa na timu, ina maana utafanya biashara kwa ugumu kama biashara nyingine, kwa sababu team ndio inayofanya wewe uweze kwenda kwa haraka zaidi. Lakini pia kuna issue ya management. Lazima uangalie namna ambavyo unakuwa una manage timu yako, namna ambavyo unaiendesha. Lazima uhakikishe inakuwa kwenye namna ambayo ni nzuri, ili watu wote waweze kuwa wafeel kuwa friendly, lakini pia mazingira yawe yanamsupport kila mtu kuweza kumove. Lakini kuna contribution, lazima uwe na mchango, uruhusu nafasi ya watu wengine kutoa michango mbalimbali, maoni, mapendekezo. Lakini pia wewe mwenyewe uhakikishe unaputi effort kubwa kuweza kucontribute kwenye team, kuhakikisha kunakuwa na positive impact. Lakini pia kuna issue ya decision, lazima uhakikishe maamuzi ambayo unakuwa unayachukua wewe kama kiongozi asije akawaasili watu wengine, yawe ni maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini pia ni vizuri kuwashirikisha baadhi ya viongozi wako kwenye timu yako ambao wanaweza kukushauri vizuri katika maamuzi ambayo unataka kuyachukua. Lakini pia kuna issue ya ethics, naona tabia na namna ambavyo mtakuwa mnaishi nyinyi wenyewe, maadili. Kwa hiyo kuna vitu hivi vyote lazima uvizingatie. Lakini kuna issue ya mentor. Wewe kama kiongozi lazima uwe kama mentor. Mentor ni mtu ambaye anakuwa anawaguide, anawasaidia watu wengine kupita hatua kwa hatua ili kuweza kumaster kufika sehemu fulani. Sasa kama wewe kiongozi uko busy, ina maana timu yako itakufa mapema sana. Lazima uwe mentor, lakini pia lazima uwe na uwezo wa kuinfluence. Lazima uwe na uwezo wa kuinfluence watu kufanya jambo fulani. Uwe na uwezo wa kushawishi. Umeona, uwe na uwezo wa kuinfluence kwamba watu wa join hata meeting. Uwe una uwezo huo. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kuna issue ya communication. Hapa ndo kuna kiini cha biashara hapa. Ukishindwa kwenye communication, ukweli ni kwamba biashara yako haiwezi kukua. Lakini kama utaweza kwenye mawasiliano hapa, ni rahisi sana kuweza kufanya kazi na timu yako kwenye hivi vitu vyote. Hivi vyote bila mawasiliano mazuri hakuna biashara. Kwa hiyo kama una mtu yoyote, una timu ama una kiongozi yoyote, wewe ni kiongozi hata kama bado hujasajili mtu yoyote, kwa sababu kusajili watu sio kazi. Utakaposajili watu, hata kama ni mtu mmoja, mawasiliano yako ndio yatafanya biashara yako ikue na ukaribu wako na hao watu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unawasiliana vizuri na viongozi wako, unawasiliana vizuri na watu wako wale wa chini, wale ndo viongozi wako ambao wataijenga biashara yako. Kwa hiyo mawasiliano ndo kila kitu kwenye biashara hii. Hizi ndo key factors ambazo lazima uzijue function zako wewe kama kiongozi ama function za uongozi. Lakini kuna vitu ambavyo tutaviangalia hapa kwa juu juu tu, vingine vitakuwa haviwahusu sana, lakini vingine hapa wameelezea some of leaders wa BF Suma hawa hapa baadhi ya viongozi. Lakini hapa wakasema kuna utofauti kati ya manager na leaders, managers na leaders. Naona kwenye issue mfano ukianzia kwenye focus wako tofauti kabisa. Leader anakuwa amefocus kwenye vision, lakini manager anakuwa anahakikisha jambo lile ama objective zile Zinakamilika kwa wakati. Unaona? Lakini pia kuna issue hapa ya priorities. Manager ama boss ama mwajiri ana focus kwenye kazi tu, lakini leaders wana focus kwenye people. Anakuwa ana care about people, anawajali watu wengine ili kuhakikisha biashara yake inaenda vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia hapa wamekucholea leader huyo hapa anatangulia yeye, wanafuata watu, alafu inafuata kazi nyuma. Lakini meneja inatangulia kazi ndipo wanafuata watu. Kwa hiyo yeye anajali kwanza nini? Kazi. Watu wenyewe watajua wenyewe, lakini leader anatanguliza watu alafu matokeo yanafuata. Sasa hicho ni kitu ambacho wewe kama leader lazima ujue. Unatakiwa kuwajali sana watu wako, timu yako ndo kila kitu. Matajiri wote duniani wana timu. Sasa kama hautaweza kuwa na timu itakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini hapa kuna issue manager, yeye anakuwa na subordinate, naona anakuwa na watu wake ambao anafanya nao kazi, watu baadhi ameweka kulingana na vigezo mbalimbali, lakini pia na madaraja yao. Lakini huku kwa leader, yeye anakuwa na lead through inspiring, anawa inspire watu wote, anakuwa na cycle of influence, ana involve watu wote na anawamotivate kuweza kumove. Lakini huyu huku yeye anakuwa anawaambia watu baadhi na anakuwa ni mtu ambaye yeye anadili sana na task na kazi ambazo anakuwa anazitoa. Umeona? Lakini managers wao wana do things right. Naona do things right hapa kwenye ethics, follow the rules and maintain status quo. Kwa huyu anakuwa anafuata sheria na vigezo vile ambavyo vimewekwa katika kampuni yao, lakini leader ana shape the culture and act with integrity and break rule of if required. Unaona, wakati mwingine wewe kama kiongozi unaona kabisa kuna jambo fulani limekuwa ni gumu, lakini sisi huku hatuna sheria ya kusema inakubana sana. Wewe kama kiongozi umeona jambo fulani haliendi vizuri, una uwezo wa kulibadilisha. Ni tofauti na manager, lazima afuate vile ambavyo inakuwa imewekwa. Kwa hiyo watu lazima wafuate misingi, lakini huku wewe umetengeneza ile misingi kwenye organization yako, umeona mambo hayaendi vizuri, basi una uwezo wa kufanyaje? Kubadilisha ili watu waweze kwenda vizuri. Kikubwa unatakiwa kuwajali sana timu yako. Timu yako ndo kila kitu. Na hili somo la leo nafundisha hili ni la viongozi, sio la mtu ambaye ndo anaanza biashara, lakini tunafundisha hivi kwa sababu tunalirekodi ili lengo lije kuwasaidia watu wengine ambao wanakuja huko kwenye biashara. Lakini hata wewe ambaye ndo unaanza biashara ni kiongozi, lazima pia upate elimu hii, japo lazima kuna mlolongo ambao tumeshaupangilia ambao inabidi uanze nao mpaka kufika kwenye hili darasa. Lakini siwezi nikarekodi tu alafu watu hawapo, ni bora watu pia wakajifunza, alafu baadaye kila mtu akaweza kufanyia kazi kivyake. Kwa hiyo wewe kama kiongozi lazima uwe na vision. Ndio maana hapo amechora huyu bwana na darubini. Uwe una maono, uwe unaona mbali. Yaani hautaki kujifikiria leo ambavyo sijui unawaza hauna PV, sijui hauna timu, hautaki kuangalia hivyo. Angalia mbali. Nikiwa na timu ya watu kadhaa nitakuwa nafanyaje? Vision yako inatakiwa iwe kubwa. Malengo yangu nataka niwe na timu ya watu wangapi? Hii timu inisaidie kufanya nini? Niwasaidie wafike level gani? Wafanye mambo gani kwenye biashara? Kwa hiyo vision tunasema ni the ability to think about, unaona, au plan the future with imagination or wisdom. Kwa hiyo mtu anakuwa na plan kwa kupitia imagination, ana imagine, unaona? Huyu ndio leader, anafikiria mbali, yani kiongozi anaanza kuona kabla nyewe wengine hamjaona. Naona ukiangalia mfano mzuri kama kiongozi Magoti ametuma hapo kitu sio muda kwenye group la Bright Future pale, ofisi ipo inabomolewa pale, anasema tunaendelea na upanuzi wa kuiboresha ofisi mpya ya Kigamboni. Ni kwamba yajayo yanafurahisha. Hii ni before, ametuma before. Sasa hiyo before sisi ndo tunaoiona, hatujui ile future itakuwaje, yaani baadaye ya hiyo ofisi itakuwaje. Yeye pale ndo anakuwa na ile vision tayari, ana picha ipo kichwani. Sasa kinachobaki ni katika kuipeleka katika utekelezaji. Kwa hiyo hata wewe kama kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuwa na vision, lakini pia lazima ujue namna ya kuseti malengo. Lakini pia lazima uwe na knowledge wewe kama kiongozi. Sasa knowledge hii itawasaidia Mtakuwa na fact, information, una acquire skills, experience or education. Uwe na knowledge ya kuendesha team kupitia kujifunza sehemu mbalimbali. Lakini pia aina ya knowledge ambayo inahitajika hapa ni knowledge ama ujuzi kuhusiana na industry. Industry tunazungumzia hapa sasa ni tasnia ya network marketing pamoja na kampuni, inabidi uwe na hiyo elimu, lakini uwe na background, uwe na history za hizo nani taasisi, hiyo taasisi ama hiyo industry, unaona. Lakini pia uwe na product knowledge, uwe na ujuzi wa bidhaa. Usije ukasema tu nimejiunga kwenye kampuni fulani, haujui historia yake, network marketing hujui ni nini, bidhaa huzijui, marketing plan lazima uijue wewe kama kiongozi, kwa sababu watu wako wakija, hivi ndo vitu vya kuwafundisha ambao vitawafanya waweze kumove. Lakini pia lazima ujue kuhusu customers, kuhusu wateja. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana, umeona. Lakini pia lazima uwe una personal development, uwe una uwezo wa kugrow mindset yako, wewe unajifunza vitu mbalimbali ili kupanua akili yako wewe kama kiongozi. Hii itakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ukiangalia mfano kama hivi vyote hivi hapa tayari kuna video ambazo nimeshatengeneza na nyingine nimekuwa nikishare. Sasa issue ni wewe kujifunza na kufanyia kazi. Ukitaka kuwa profesa, endelea kujifunza, kaa hivyo hivyo usifanyie kazi. Kuwa profesa au kuwa mwalimu. Walimu na maprofesa ni watu ambao wanajua vitu vingi lakini hawajui kipi wafanyie kazi, wamebaki tu ni wajuaji. Sasa na wewe nakushauri usije ukawa kama maprofesa. Personal development ni muhimu. Kila siku tafuta vitu ambavyo vitakumotivate, vitakuencourage. Sikiliza asubuhi, jifunze, soma kitabu fulani kinachohusu mauzo, kinahusu maisha nini, hivyo vitu vitakusaidia. Sasa knowledge hizo unapata wapi ndugu yangu? Hizo knowledge ama huo ujuzi au maarifa utapata kwenye website. Mfano kama labda ya BF Suma unataka kusoma ni bidhaa, kuhusu kampuni, kuhusu nini, ingia Google, andika kule, kampuni ipo kule, kila kitu, taarifa zipo. Lakini pia utapata kwenye channel mbalimbali, Instagram kule kuna account ya BF Suma ipo Tanzania, Facebook huko kuna material mbalimbali, YouTube zipo video za BF Suma. Utajifunza WhatsApp, utajifunza kwenye social media pages, kote huko utajifunza, utapata nini? Maarifa. Lakini pia kuna semina ambazo zinafanyika kwenye maduka mbalimbali, huko kote utapata nini? Maarifa. Lakini pia kuna shop training, training zinatolewa katika maduka tofauti tofauti. Jifunze, kama kuna duka liko jirani, nenda hudhuria, kajifunze kwenye zile semina, angalia watu wanavyoielezea kampuni, angalia watu wanavyojiunga, angalia watu wanavyouza. Itakuencourage kuweza kufanya biashara kwa ukubwa zaidi na utaiona picha kubwa. Kwa hiyo kama wewe unajua uko mkoa ambao kuna duka lolote, kama duka linaendesha semina au mafunzo, usikose kwenda, kwa sababu itakusaidia sana kukua kwa haraka zaidi. Mimi binafsi hiyo ndio imenisaidia sana. Vitu vingi nimekuwa nikivijulia kwenye semina na training mbalimbali. Kwa hiyo nikisikia wametangaza training na wahi mapema sana. Haya, tunaenda hapa, kuna kitu kingine hapa tunasema online monthly training. Unaona hizi zilikuwepogi, unaona online hizi zipo, huwa zinafanywa na madokta tofauti tofauti, pia kila wanatumaga linki. Kwa hiyo ile linki wakituma nitakuwa na share, ingia jifunze, wanafundisha mle kuhusu bidhaa, kuhusu marketing plan ama kuhusu magonjwa, huwa wanafundisha. Lakini pia kuna hizi hapa tofauti tofauti. Kwa hiyo utajifunza sehemu nyingi. Naona? So tunaenda next chapter. Ehe, hapo nadhani wameonyesha tu ni picha kwamba utajifunza wapi. Kwenye kujifunza hapa ndo kuna issue ya Zoom meeting, kuna website, kuna online training, kuna shop training, alafu kuna public video hizo zipo, kuna WhatsApp training. Kama hapa tunatumia ni Zoom meeting training. Alafu kuna hapa kuna interpersonal skills ambazo unatakiwa kuwa nazo wewe kama leader. Interpersonal skills, unatakiwa kuwa na uwezo binafsi ambao utakusaidia biashara iweze kumove kwa haraka zaidi. Kwa haraka haraka hapa kuna uwezo wa kusikiliza, unatakiwa uwe nao wewe kama kiongozi. Sio kila kitu uongee wewe. Ndio maana mimi nakuaga na wainsist sana watu, una idea, una wazo umeliona kwenye kampuni yoyote au umejifunza kwa mtu yoyote, unaliona ni kubwa alafu sisi hatulifanyi, lilete, sisi tupo open kulisikiliza na kulifanyia kazi. Kwa hiyo wewe kama kiongozi lazima uwe na uwezo wa kusikiliza watu. Listening skills ni muhimu sana. Mtu mwingine anakuja na malalamiko, sasa kuna namna ya kuweza kumpokea na kumsaidia Kimawazo ama kumpa ushauri. Kuna negotiation, huo una uwezo wa kunegotiate, mnakaa mnajadili, naona. Lakini kuna verbal communication, naona. Sasa hizi ni communication zetu tunazungumzia either ya vitendo na ambayo sio ya vitendo. Naona kuna hii verbal communication, alafu kuna hii non verbal communication. Kuna lugha ya vitendo na kuna lugha ya maneno. Kwa hiyo angalia lugha ambayo unatumia iwe ni lugha ambayo inakuwa ni nzuri, itakusaidia sana kuweza kufanya biashara yako iwe rahisi zaidi. Lakini kuna problem solving, huwa una uwezo wa kusolve matatizo ya watu pale yanapotokea wewe kama kiongozi. Lakini uwe na decision making. Decision making hakikisha unafanya kwa kuwashirikisha baadhi ya viongozi wako ambao unaamini mnaweza mkajadili mkafanya vizuri zaidi. Lakini kuna hii assertiveness. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, hivi vitu vyote lazima uvizingatie, vitakusaidia kwa sababu kama utaweza tu kucommunicate na ukainteract with other people, basi itakuwa rahisi sana kuweza kupata matokeo katika biashara hii. So hivyo ni vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvifanye wewe kama kiongozi. Tunaenda next hapo. Leo tunajifunza vitu vya muhimu sana ambavyo kwa mtu ambaye anaanza biashara hawezi kuelewa vizuri sasa hivi, lakini ukishaanza kuwa na timu ya mtu mmoja wawili, my friend, utanielewa ninachokizungumzia hapa. Hapa kuna ujuzi ambao inabidi uwe nao baada ya kuwa na interpersonal skills. Unatakiwa kuwa na communication skills, uwezo wa kuwasiliana. Uwe una uwezo wa kushawishi, naona uwe una uwezo, unaona kuna win-win conversation, mazungumzo, tengeneza mazungumzo yawe ni mazuri baina yako wewe na timu yako. Naona usimtengenezee mtu mazingira, mmefanya mazungumzo alafu akaondoka yeye ananung'unika tayari, hapo hiyo sio win-win conversation. Naona unakuwa unaharibu kabisa conservation tunazungumzia hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwe na win-win. Umeona, lakini kuna cross cultural communication, lazima muwe na utamaduni wenu ambao upo katika timu, namna gani mnakuwa mnawasiliana. Ndio maana ofisi tofauti tofauti utaratibu upo tofauti. Lakini kuna selling skills, unatakiwa uwe una lugha nzuri katika kuweza kuuza. Tumia lugha ambayo ni nzuri, itakusaidia kwenye team. Teamwork building the same, wakati unajenga team, wakati unatengeneza teamwork ama uwezo wa watu kufanya kazi kwa umoja, basi jitahidi kwenye communication skills. Lakini presentation skills hapa, communication skills ndio itakao kusaidia uweze kupresent vizuri na kufanya watu waweze kujoin. Lakini negotiation, uwezo wa kupatana vizuri na watu, hii itakusaidia kuweza kumove kwa haraka zaidi na kupata matokeo makubwa. Sasa hapa ndo akatoa hizi akasema, jitahidi uweze kutumia eye contact. Kama una uwezo, fanya mazoezi, anza kuzungumza ukiwa unajiangalia wewe kwenye kioo. Baadaye anza kuzungumza, uanze kuangalia watu machoni wale uliowazoea. Baadaye anza kuzungumza, uangalie watu machoni wale ambao haujawazoea. Hii itakusaidia wewe kama mfanyabiashara, lazima uwe unajua kutumia eye contact. Eye contact ina nguvu sana katika biashara. Lakini pia kuna the sound of voice, tonality, unatumia sauti gani katika kuzungumza na wateja. Ndio maana Vodacom ukipiga hapa sasa hivi customer care, utaona unaweza ukahisi mbona anazungumza na mtu yule yule, kumbe umezungumza na watu wawili tofauti kwa muda tofauti, au hata watu wanne, lakini the way wanaongea tayari kuna tonality ambao wamefundishwa kwamba kuna sauti ambayo inabidi waitumie katika kuongea na wateja. Lakini kuna dressing sense, lazima uangalie the way unaonekana kuanzia kwenye nini, mavazi yako, unavaa vipi. Lazima uhakikishe unavaa vitu ambavyo vitakusaidia katika biashara. Kuna muonekano ambao unaona kabisa huu mtu ni rahisi kunielewa, vaa hivyo. Ni yani muonekano unabeba asilimia kubwa sana katika biashara. Lakini kuna body language, vitendo vyako, unavyotembea, unavyo move, ishara zako, hizi zitakusaidia kuweza kurahisisha mazungumzo yako aidha na wateja ama team. Lakini kuna ile posture, the way jinsi unavyojiweka itakusaidia pia kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Another one hapa kuna hii formula alishawahi kuizungumza huyu the Mehrabian formula. Yeye alisema kwamba asilimia 38 inabebwa na sauti ambayo wewe utazungumza nayo ili kumfanya mtu aweze kufanya maamuzi aidha kununua bidhaa ama kujiunga kwenye biashara. Lakini asilimia 55 ni your body language, Unaonekanaje, unafanyaje ishara zako, movement zako. Hii itaonyesha namna gani upo serious katika unachokizungumza. Ndio maana pale kuna eye contact, ile lazima ujue kuitumia vizuri, uonyeshe uko serious, yaani maneno yako yaendane na vitendo unavyovifanya. Alafu pia 7% akasema kwamba maneno ndo yana asilimia ngapi? 7. Kwa hiyo ndio maana katika biashara hii wanaofanikiwa sio kwamba waongeaji sana, huku hautakii kuongea sana, uwe na fakti, ujue tu kufanya vile vitu vya msingi. Kuna kiongozi ambaye amemaliza mpango masoko hupo daraja la 12, anaitwa kiongozi Imani Moses Mwasaka. Huyo ni kiongozi ambaye huwa sio muongeaji kwenye magrupu, muoni, yani yupo kimya, lakini alishamaliza mpango masoko. 7% itumie kwenye mazungumzo, my friend. Ndio maana watu wanasema hiyo biashara sitaweza, mimi sio muongeaji, itakuwaje? Hapana, sisi huku hutaki kuwa muongeaji, ongea fact tu basi. Hivi vingine vinamalizwa na vitu kama hivi body language na sauti yako unaiwekaje, maisha yanaenda. Kwa hiyo hauhitajiki kuwa muongeaji sana, ni fact tu. Fact zinaongea zenyewe. Is this glass half empty or half full? Hiyo ni kama tu imetolewa ni chemsha bongo. Hapa anasema hivi, attitude is personal opinion or feeling toward a given subject that. Sasa mtazamo wako inabidi uwe, yani mtazamo wako ndo kila kitu. Mtazamo wako usipokuwa sahihi huwezi kufanikiwa katika biashara hii. Huwezi ukaamini ama ukawaza negative alafu ukapata matokeo positive. Kwa hiyo jitahidi sana kuzikwepa negativity. Ndio maana tukasema uwe na personal development, uwe una uwezo wa kujimotivate. Hapa amesema hivi, my attitude affect my behavior. Sawa, my behavior. Hapa akasema your behavior, your attitude ina affect your behavior, your behavior affect my attitude. Kwa hiyo mtazamo wako unaweza ukaaffect tabia zako, sawa, lakini tabia zako zinaweza zikaaffect mtazamo wako. Sasa hapa hichi ni kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukizingatie pia. Huwezi ukawaza negative ukafikiria kufeli alafu ukafaulu. Unatakiwa kujiona mshindi kabla hujashinda. Unaliona giza, lakini wewe imagine kuwa na nguvu, kuwa na ile yani confidence kabisa, unaona kabisa mimi nitashinda, mimi nitashinda, unajiambia kabisa mimi ni mshindi, mimi naweza, mimi ni mtata. Yani kuna namna fulani jitengenezee ushindi ndani yako kabla hujashinda. Hivyo ndo ambavyo wanafanya watu ambao wamefanikiwa. Ndio maana matajiri asubuhi wanasikiliza motivation ili kuweza kumove. Kwa hiyo hapa anakuambia you cannot have positive life with negative mind. Huwezi kuwa na maisha ambayo ni chanya ukapata matokeo makubwa wakati mindset yako ni negative. Ukiona mtu ana negativity nyingi, jitahidi kumuondoa kwenye cycle yako mapema sana. Kama mtu anakukatisha tamaa kuhusiana na biashara unayoifanya hii, jitahidi kumkwepa mapema sana, kwani itakuwa ni kazi sana kusema unashinda na mtu negative alafu uweze kuwa na positive life upate matokeo makubwa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, my friend, au watu waepuke, watakupotezea muda. Sawa? Kwa hiyo wewe fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Attitude yako ndio itakusaidia wewe kuweza kuwini kiurahisi zaidi. Then the last hapa, ways to improve interpersonal skills. Ehe, be appreciating, huwa una uwezo wa kuappreciate watu, huwa una pay attention kusikiliza, una practice active listening, huwa una uwezo wa kusikiliza sana vizuri watu, huwa una bring people together, una resolve conflict, unatatua changamoto mbalimbali, unawasiliana vizuri, lakini pia kuna humor them, lakini pia kuna emphasize, una emphasize watu, kuna smile always, uweze kutabasamu unapozungumza, don't complain. Hii viongozi, hii ni ya muhimu sana hii hapa. Ukiwa ni mtu wa kucomplain sana kwenye mambo madogo madogo katika biashara yako, itakuwa ni rahisi sana kuwapoteza watu wengi katika timu yako, maana watu wengi hawapendi kuendeshwa kama ilivyo kwenye ajira. Sisi hii ni biashara ambayo wewe unakuwa tu ni kiongozi, sio boss. Umeona? Sasa wewe lazima ujihakikishie uwe una uwezo wa kuwasikiliza watu na kuwasaidia, usiwe una complain sana wewe kama kiongozi. Kwa hiyo kwa hii hapa nadhani tumeimaliza, lakini kwa sababu hapa tunajifunza ni leadership, nitaongezea kuna slide, kuna nani nyingine ambayo ipo.
Kuna nyingine ambayo ipo, iko wapi ile? Sasa hapa, ngoja tufanye kitu kimoja, na muda umebaki kidogo. Haya, ni stop kushare, alafu ingia hapa chukue hii what make a great leader. Hivi ndio vitu nataka tujifunze hapa ili tumalizie kwenye hizi dakika kama 7 zilizobaki. Ni vitu gani unatakiwa kuvifanya ili wewe uweze kuwa great leader? What make a great leader? Okay, ngoja ni share hapa. What make a great leader? Haya, hii hapa nadhani screen yangu hapo mnaiona wote. Kama muioni mtaniambia, lakini kama mnaiona tulieni, tunaendelea. So what make a great leader in BF Suma? Hapo tunasema vitu gani vinamfanya mtu aweze kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye anaweza kuwashawishi watu wengine, anawa inspire others into action, watu kuweza kufanya vitu mbalimbali. Lakini pia what make a leader in BF Suma, ehe, hizi hapa lazima uwe una use na kuenjoy product unazitumia, una maintain and develop an ever growing base retail customers. Unaona, uwe unazijua bidhaa vizuri, una understand marketing plan, vile vitu ambavyo nimezungumzia kule nadhani. Lakini pia umaintain high level of communication, huwe unaweza kuwasiliana na watu wako vizuri. Business presentation huwe una attend, una dress properly, unapendeza vizuri, unaona una contact with upline leaders, wasiliana na viongozi wako. Hapa pia ni muhimu sana, nimekuwa nikiwaambia watu wengi, ukiwa karibu na kiongozi ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu negativity zitakuwa hazina nguvu. Ili nisaidia mimi kipindi nilipokatishwa tamaa na dada yangu aliniambia kwamba hii biashara huwezi ukapata matokeo, wanaopata matokeo ni waliotangulia. Lakini mimi ilinisaidia kwa sababu nilikuwa karibu na kiongozi Magoti ambaye alianza 2019. Sasa ningemsikiliza yule 2017 kwa sababu ni wa muda na alifeli, na maana mimi ningekuwa sipo mpaka leo kwenye hii biashara. Lakini nilisikiliza yule ambaye ana matokeo na nikajiweka karibu naye, mpaka leo nipo karibu naye. Na wewe ukitaka matokeo, mambo unaona ni magumu, sijui yanaenda au hayaendi, kuwa karibu na kiongozi muda wote. Simu ziwe nyingi, kiongozi kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Baadaye na wewe utakuwa kiongozi sasa. Kwa hiyo ili uwe kiongozi, mwanzo jitahidi simu ziwe nyingi sana kwa kiongozi wako, kama wengine ambavyo mnanipigia simu nyingi. Zile simu piga, mimi sio kwamba najisikia vibaya, ila sasa na wewe unatakiwa ujitengeneze kuwa kiongozi. Lakini ukweli ni kwamba wote mnanipigia mimi simu, kila mtu hapa ana kiongozi wake, kila mtu ameletwa na mtu tofauti, ila kwa sababu mimi ndo nipo in front, inakulazimu unipigie mimi. Kwa hiyo sasa hivi wewe piga simu, piga simu, piga simu, kuwa karibu na mimi. Mwisho wa siku na wewe baadaye utakuwa kiongozi, itakuwa rahisi kusaidia watu wako. So tunaendelea hapo, lakini pia uhakikishe unaendelea uendelee kuongeza nini skills ama ujuzi. Wewe kama kiongozi uwe una uwezo wa kuplani, unaona, uwe systematic, uwe una plani vitu na kuvifanyia kazi, lakini pia uwe una develop others leadership skills, uwe unawafundisha watu wengine kuwa na ujuzi wa kuwa viongozi. The style of leadership when developing your downline. Ehe. Hapa wanazungumzia competence, sijui nini, knowledge, skills, commitment hizi. Ehe. Haya yote nadhani kule tushasoma. Four development levels, haya yote. Hapa kuna leadership style, kuna issue ya direct one communication, one way communication, coaching, two way communication, support, hizi zote. Upline and downline relationship, hakikisha una mahusiano mazuri wewe na watu wako kwenye biashara. Hapa ndo mafanikio yalipo. Kwa hiyo simu zinatakiwa ziwe nyingi kwa kiongozi wako, simu zinatakiwa ziwe nyingi kwa downline wako, wasaidie. Mahusiano ndo anafanya biashara iweze kuwa vizuri zaidi. Lakini network marketing ni sawa sawa na kusema being connected. Ndio maana sisi tunasaidiana. Umekwama sehemu ni rahisi kukusaidia, hata ukipata shida inakuwa rahisi zaidi kama una ushirikiano. How connected are you with your team? Kwa hiyo hakikisha wewe utakapokuwa na timu uweze kuwa connected. Naona biashara yetu sisi inaenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo ile network marketing yenyewe ni kama industry, lakini kuna company yenyewe ndio inakuwa kama lile shina, kuna matawi hayo ndio kama wale viongozi.
Alafu kuna hawa twig ambao ndo distributors, alafu kuna result ambao ndo hayo yanakuwa ni kama yale matunda. So ili viweze kutokea vyote hivyo vinahitaji muunganiko wa communication na relationship. Lazima muwe na mahusiano mazuri, respectable leader. Naona lazima uweze, wanasema know that he or he is the boss, he is not the boss. Kwa hiyo waheshimu viongozi wako, wewe pia watakuheshimu viongozi wako wa chini. Hivyo najitahidi tu kusummarize vitu vya muhimu ambavyo tunaweza tukapitia pia kwenye hii, lakini hapa anasema handling issue, communicate, be in touch, wasiliana, elewa, we all make mistakes. Kukosea ni kawaida, hata kama ni wewe kiongozi umekosea, jitahidi sana kuweza kusamehe. Hii itasaidia sana katika timu yako. Makosa yapo tu, hatupangi. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kusamehe, lakini pia wewe kama kiongozi, mimi kama kiongozi napokosea natakiwa kuomba msamaha, au hata kama sijaomba msamaha, muda mwingine natakiwa kusamehewa, kwa sababu makosa kila mtu anayafanya. Lakini pale unapogundua umekosea, jitahidi kukiri makosa yako. Hii inasaidia pia timu yako kuweza kustay. Anasema the meeting of two personalities like the contact of two chemical substance. Is there is any reaction, both are transformed. Kwa hiyo hapo utakapoweza kuwa na zile personalities zako wewe mwenyewe na timu yako personalities zao, mkacombine mkawa kitu kimoja, itakuwa ni rahisi sana kuweza kureact ama kuproduce matokeo ambayo nyie mtayahitaji kufika katika level ambayo mtakuwa mnaitaka kuifikia. So mpaka hapa meeting hii mimi nimemaliza. Wewe kama kiongozi hakikisha unaenda kufanyia kazi ambayo tumejifunza hapa, lakini kuna mpangilio ambao tayari nimeshauandaa. Tutaenda kuanza step by step, step by step kuanzia mwanzo. Yani inakuwa ni kama shuleni kulivyo na syllabus kwamba lazima mtu aanze chekechea aje darasa la kwanza, la pili, la tatu. Mtu hawezi kuanzia hii training ya leo. Zipo, kuna mpangilio ambao tayari nimeshauweka. Sasa huko tutafanya assessment, tutatengeneza, kuna group ambao litakuwepo Telegram. Hapo nawapa vision sasa hizo, hamna mtu mwenye hilo wazo, natoa mimi hapa. Kwa hiyo tunatengeneza hilo group, nimeshaandaa huu mpangilio, then kule tutaanza, tutakapokuwa tunamjoin mtu, vitu kule vitakuwa vimepangiliwa. Kwa hiyo utakuwa unamwambia pitia hiki na hiki, anakupa feedback. Kazi yako wewe ni ku ask for feedback. Vitakuwepo vitu vyote muhimu step by step, yani mpaka kuhakikisha mtu anaweza kupata matokeo. Vyote vitapangiliwa kuanzia mindset, right mindset to succeed in this business mpaka kwenye leadership. Hapa katikati atakuwa mpitia hatua zote. Kwa hiyo ataanza hatua kwa hatua. Utakuwa unamwambia sasa hivi pitia hiki, niletee mrejesho. Umeona kuna sehemu anakwama, unamcorrect, baadaye anakuja kingine mpaka anakuja kufika hapa mwisho, naye anakuja kufanya kwa watu wake wengine. Tunafanya hivi ili iweze kuwa rahisi kuja kuduplicate ama kuwafanya wengine wafanye kama sisi. Yaani tunachokijua, jukumu letu ni kuhakikisha wengine wanakijua. So mpaka hapo nimemaliza na muda wetu umekwisha. Tukutane kwenye group. See you at the top.